Naam, karibu tena, hii ni Final Media TV. Kama hujasubscribe hakikisha unabonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha tunakuwa pamoja. Usisahau kubonyeza alama kengele, pia kucomment, kulike na kushare video zetu. Rayvanny azua gumzo kujitoa WCB. Ebana, Wasafi imeendelea kuwa chanzo kikubwa cha habari za mastaa Bongo, na safari hii kuna mpya inamhusu Raymond Mwakyusa ama Rayvanny. Habari yenyewe ikoje? Habari kufikia kuwa kuna viashiria vya kutosha vinavyoonyesha kwamba star huyo anayesumbua na wimbo wa Miss Buza aliyomshirikisha Dulla Makabila huenda akajitoa, ana tatizo au tayari hayuko WCB. Chanzo kimoja kilitupenyezea ubuyu na kusema kuwa nahisi kuna tatizo, ninyi kwa vile najua mnajua namna ya kuchimba habari, chimbeni tu mtaupata ukweli. Kama vile haitoshi, chanzo hicho cha habari kilikwenda mbele zaidi na kusema huenda msanii huyo akatimkia kwenye lebo ya Konde Gang inayomilikiwa na aliyekuwa memba wa WCB Rajabu Abdul ama Harmonize. Nasikia anaweza kwenda huko kwa Harmonize, ninyi fuatilieni tu mtabaini ukweli, kilisema chanzo hicho. Bila kupoteza muda, Final Media TV tulienda deep zaidi, na baada ya kumegewa info na chanzo hicho cha kuaminika faster, tulianza uchunguzi ambao tulikuja kubaini kuwa kuna jambo kati ya msanii huyo na Wasafi. Jambo la kwanza, awali ya yote Final Media TV ilijiridhisha pasipo na shaka kwa siku za hivi karibuni boss wa WCB Nasibu Abdul Diamond amekuwa hamsapoti kazi za Rayvanny kama anavyofanya kwa msanii wake mwingine wa Wasafi Mbwana Yusuf Kilungi ama Mbosso. Zamani ilikuwa Rayvanny akitoa ngoma au kufanya jambo lolote lazima Diamond atalishadadia, iwe ni utani ama serious. Final Media TV pia tulishuhudia ndani ya kipindi hiki ambacho hamsapoti Vanny, sasa amehamishia mahaba kwa msanii wake mwingine ambaye ni Mbosso. Amekuwa akimsapoti kazi zake kwa ukaribu zaidi sanjari na msanii wake mpya aliyemsajili hivi karibuni Zuhura Kopa ama Zuchu. Mtu wa ndani anena. Final Media TV ilizungumza pia na mtu aliyekuwa ndani ya crew hiyo ambaye alikiri kuwepo na sintofahamu juu ya Rayvanny. Kwa kweli kutakuwa na kitu, maana kweli simuoni mkubwa akimsapoti Rayvanny kwa sasa, alisema mtu huyo aliyeombwa kuhifadhiwa jina lake. Rayvanny anasemaje? Ili tuanze kupata ukweli wa mambo, Final Media TV tulienda deep zaidi na kumtafuta Rayvanny ili atupe uhakika na mazungumzo yalikuwaje. Majibu yalishangaza kidogo, tofauti na matarajio, licha ya Final Media TV kupiga namba ambayo imesajiliwa kwa jina la Raymond Mwakyusa, mtu aliyepokea alitoa majibu ya kushangaza kwa kujibu kirahisi tu, ndio ni kweli nimeondoka Wasafi na kwenda Konde Gang, alisema mtu huyo aliyepokea simu ya Rayvanny. Final Media TV tulishindwa kupata majibu ya moja kwa moja. Je, msanii huyo ameacha kuitumia namba hiyo au amempa mtu apokee am vinginevyo? Jibu atakuwa nalo mwenyewe. Mameneja wanasemaje? Baada ya kukusanya taarifa hizo, Final Media TV tuliingia mzigoni na kuwatafuta mameneja wa lebo hiyo ili kuweza kupata ukweli juu ya jambo hili. Wa kwanza alikuwa ni Saidi Fella maarufu kwa jina la Mkubwa na Wanaye, ambaye alisema hawezi kumzungumzia Rayvanny kwani hajamuona msanii huyo kwa muda. Mimi sina taarifa zozote kuhusiana na Rayvanny kujitoa Wasafi na wala sijaonana naye kwa muda, hivyo siwezi nikasema habari ambazo sina taarifa nazo. Babtala anasemaje? Baada ya kumaliza kwa Fella, Final Media TV tulimvutia waya Babtale ambaye pia ni meneja wa Wasafi ili aweze kuthibitisha taarifa hizo, ambapo yeye alisema kuwa habari hizo ni ngeni kwake. Inakuwaje? Tetesi za Vanny Boy kujitoa Wasafi zilianza kuvuma punde tu baada ya Harmonize kujitoa na kwenda kuanzisha lebo yake. Mbali na Harmonize, kundi hilo pia liliwahi kuondokewa na msanii wake mwingine Richard Martin ama Rich Mavoko ambaye kwa sasa amepoa kimziki.